Wamesema kutokana na mvua za masika kuanza kunyesha, kwa mujibu wa taarifa walizozisikia juu ya mvua hizo mwaka huu zinaweza kuwa kubwa, hali inayowapa usumbufu katika maeneo yao. ZBC imefika katika eneo la wananchi wa Tomondo. Wamesema dalili za kutuama maji hayo zimeshaanza kujitokeza kutokana na mvua zilizonyesha usiku wa kuamkia leo, ambapo wakazi hao kushindwa kupita vizuri katika barabara wanayoitumia.
Nazungumza kuhusu masuala ya barabara. Nilikuwa naomba serikali tujengee barabara. Tatizo lote tunaliona ni tatizo la barabara, kwa sababu barabara yetu imechimbika na kufika hivi mpaka hapa. Na watu walioko mabondeni wajitayarishe na wao kuanza kuhama kabla masika hajafika. Na serikali tayari walituambia kuna mtaro, huo mtaro tayari ujengwe tayari, muda ushakuwa tayari.
ZBC pia ilifika katika eneo la mradi wa JAA eneo la Mpendae kwa Binti Hamrani, ambapo msimamizi mshauri wa ujenzi wa kampuni kutoka China David Masoe amesema wamepata ugumu wa kufanya kazi zao kutokana na mtaro waliochimba kujaa maji ya mvua. Hata hivyo, amesema wamelazimika kutumia mashine ya kuvutia maji katika mtaro huo ili kuendelea na kazi kwa ajili ya kumaliza kwa wakati uliopangwa.
Hatua ambazo tunachukua, kwanza, kitu cha kwanza ni kuchukua precautions. Precautions ni kama hivyo, kwanza tuna hatua za awali kama hivi kupump maji, hizi tunafanya dewatering. Alafu na kitu kingine ni kuchimba drains za kusaidia hii nani eneo letu la kazi lisivamiwe na maji. Hizo ndio hatua ambazo, lakini sasa kuna maji mengine ambayo yanatoka chini ya ardhi ambayo hii lazima tuwe na equipment ambazo, kwa hiyo tunawasisitiza contractors watuletee mashine ambazo zinaweza kunani. Kwa hiyo ndio kwa sababu tuko hapa kuhakikisha hili zoezi lifanyike kwa haraka, to meet time na deadline kabla ya huo muda, na huu mradi uishe kabla ya wakati.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.